والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه التنزيل: فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kukuhusieni kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakika katika kuhusiana suala hili, kana kwamba tunabeba ujumbe au tunabeba madhumuni ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta duniani. Kama lengo la kuumbwa sisi ni ibada, uchamungu ndiyo ibada ambayo ni nzito, au ibada bila uchamungu haiwezekani, na uchamungu bila ibada haiwezekani. Na hii kwa mujibu wa aqaida ya Ahli Sunna wal Jamaa, matendo ni sehemu ya imani. Matendo ni sehemu ya imani. Hii inakanusha ile baadhi ya ufahamu wa baadhi ya watu kwamba Mungu anatizama imani au mimi nina imani tu. La, Allah subhanahu wa ta'ala angetaka hivyo basi usingekuwa kuna haja ya mitume kuambia watu kuhusiana na Mungu, kuhusiana na ibada zao. Imani peke yake bila ibada ni sawa na hakuna. Imani peke yake bila vitendea kazi ni sawa na hakuna, ndugu zangu katika imani. Watu kwambia mimi hata nisiposwali muhimu na muamini Mungu tu, wewe ni naqisul imani, yani si tu naqis, wewe huna imani. Kwa mujibu wa kaida ya Sunna wal Jamaa, lazima matendo yathibitishe imani ambayo ipo ndani ya moyo wako au ipo ndani ya kifua chako. Kwa hivyo kama Waislamu, kama waumini, sehemu ya kuhusiana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala inabidi tuchukulie muda na sehemu ya maisha yetu. Tusiwe kama baadhi ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasema, wa idha qila lahum ittaqullah wa idha qila lahum ittaqullah akhadhatuhum al'izzatu bil-ithm fahasbuhum jahannam. Wanapoambiwa muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wanajikweza nafsi zao, wanajifanya wao kana kwamba washavuka hatua za kuambiwa muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwanza ukiona mtu anakuambia muogope Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata mtu wa kukwambia hilo neno. Kuna watu washakuwa majababira, viburi, kiasi kwamba hawezi kusikia neno hilo kwenye nafsi ya mwenzake, kwa sababu anaogopa akimwambia huenda atadhurika kutokana na vile alivyoambiwa. Kwa hivyo hivyo Allah akasema, idha qila lahum ittaqullah akhadhatuhum al'izzatu bil-ithm, wanapoambiwa muogopeni Allah, wenyewe viburi wanajikweza, wanaona wewe unaniambiaje mimi muogope Mungu? Mfano ukaenda kwa shekhe pengine hata mimi ambaye nakufundisha ukaniona nimekwenda kando, ukaniambia shekhe muogope Allah. Kwanza inabidi nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata mtu wa kuniambia nimuogope Allah, kwa sababu baadhi ya vizazi, baadhi ya maeneo watu hawaambizani tena hivyo, yani kana kwamba kila mtu ni mbabe wa mwenzake, yani kana kwamba tayari ashakuwa mcha Mungu moja kwa moja, hahitaji tena kuambiwa muogope Allah. Ndugu zangu katika imani, mu'min anapotajiwa Mola wake, mu'min anapoambiwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama alivyowasimulia Allah watu wa namna hiyo katika Qur'an kwamba wa idha tuliyat alayhim ayatuhu Zadatukum imana, kwamba waumini wale ambao wanapoambiwa tu kuhusu Allah na aya zake na alama zake, imani inazidi. Kwa hivyo alhamdulillah, kwenye wiki ukisikia maneno yanakukusudia wewe kwamba nakuhusieni kumwogopa Allah pamoja na kuhusia nafsi yangu, shukuru sana, wallahi alazim. Unaweza ukaishi kwenye maeneo au kwenye nchi au kwenye maeneo tu ya aina yoyote au vizazi vya aina yoyote, hili neno hulisikii kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Ndio desturi ya maisha yao. Zaidi ujiambie wewe nafsi yako, yaani wao hawako tena kwenye level hizo, washakuwa waovu waovu waovu, sharrul bariya, viumbe wa shari kabisa. Ukileta habari za Mungu wako wanakumaliza, au si sehemu ya maisha yao. Kwa hivyo kama waumini, alhamdulillah, kwa uhakika kwa mazingira yetu au maeneo yetu, mtu neno kuhusu kumwogopa Allah pengine analisikia zaidi ya mara ambazo hawezi kuzihesabu, bali na hii iwe ni katika neema ambazo mtu anabidi amshukuru Allah kwazo. Pengine ni mtu nyumbani kwako, ni familia yako, unapata mtu akukwambia muogope Allah baba fulani, au muogope Allah mume wangu. Shukuru kama Allah amekupa mwanamke wa kukwambia hilo neno. Shukuru kwenye kizazi chako kama unapata mtu wa kukwambia muogope Allah katika hilo ulilofanya. Kwa sababu gani, ndugu zangu katika imani? Wacha Mungu ni wachache, yaani katika watu ambao ni katika idadi chache ya ubinadamu ambao wanabeba vazi la uchamungu. Maana katika durusi za nyuma kuwa tunasema kwamba Waislamu ni wengi, lakini cheo kinachofuata baada ya mtu kuwa Muislamu ni mu'min, baada ya mu'min mukhlis na muhsin, na madaraja tofauti tofauti. Maana unaweza ukasikia ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, hao watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewapa neema, minan nabiyina, katika manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhada, na mashahidi, na aya nyingine nyingine zimesifia sifa tofauti tofauti. Sasa kwa nini isingekuwa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, kwamba waumini au waliofanya mazuri watakuwa na wale ambao Allah amewaneemesha, Allah amewapa neema. Kuwa mkweli ni neema, kuwa shahidi ni neema, kuwa karibu na mtume ni neema, lakini Allah akaamua atafsiri maana ya hizo neema, kana kwamba mtu bado ukifunga neno tu kwamba atakuwa na katika na wale ambao Allah amewaneemesha, mtu pengine hatuelewa zaidi kama angemshereheshea wale walioneemesha ni wapi. Kwa hivyo ndugu zangu wa imani, tupupie, bali tujizoeshe sana midomo yetu kuambizana muogope Allah, muogope Allah. Haya ndio maneno moyo wa binadamu ulivyoleleka. Kadri unavyozidi kukaririshwa jambo, ni moja mambo mawili, ima uzidi kulainika au uzidi kuwa mgumu. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoziweka nafsi zetu. Kwa hivyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tujalia tukawa ni wanyonge wa kubaki kukaa kusikiliza, tukaambiwa muogope Allah. Yaani hilo ni neema kubwa sana ambayo watu wengi washaipoteza. Hivi niambieni, mtu ambaye maisha yake ni baa, ni madisko, ni machafu machafu, kila aina machafu anayo, yeye nani amwambie mwenzake kwamba muogope Mungu? Hiyo nafasi hawana. Au watu ambao pengine wako katika hali ambayo hawana amani ya maisha, hawana amani ya afya zao, hawana amani ya maisha yao wenyewe, hawataambiana lini muogope Allah? Kwa sisi pamoja na yote, kinachotubeba baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile amani ambayo ametupa. Sasa ili haya mambo yadumu ni vipi? Wala in shakartum la azidannakum, ukiwa na shukurani Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia. Wala in kafartum inna adhabi shadid, lakini mkikufuru mkasahau mkajiachia mkahisi kwamba hamjaambiwa lolote, Allah subhanahu wa ta'ala adhabu zake ni kali sana. Naomba tusimame na hii aya kwa dakika chache. Allah anatuambia wala in shakartum la azidannakum, ikiwa na shukurani, mkirejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkashukuru kwa matendo, mkashukuru kwa maneno, mkashukuru kwa kila aina ya kushukuru, Allah subhanahu wa ta'ala zawadi anayokupeni anazidisha katika kile ambacho mnafanyaje, mnashukuru. Lakini mkikanusha, Inna adhabi la shadid, adhabu ya Allah ni kubwa. Haya maneno au huu uelewa wa hizi aya unaweza kuwauliza watu ambao waliwahi kumiliki kisha wakafilisika, watu ambao waliwahi kuwa na amani kisha ikatoweka amani hiyo, watu ambao waliwahi kuwa na vyakula kisha vyakula hivyo vikatoweka. Inna adhabi la shadid, adhabu ya Allah kuwa kubwa, si kwamba inamsubiri mtu akhera tu, la, anaanza nayo hapa. Yani huwa kuna hali fulani mtu akishafikia anajihisi pengine ni mkubwa, kama ni mali alishakuwa nazo, anapiga story na kuongea na wale matajiri wenzake au wenye hadhi wenzake. Sasa Allah anamwadhibu duniani, zile vilivyokuwa vinamfanya aongee na wale vinaisha, anabidi ashuke nini daraja, alafu bado abaki kuwa hai. Tuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anatupigia mifano ya watu ambao Allah anawadhalilisha, kwamba mtu Allah anampa maisha magumu kisha anamchelewesha kufa, au anampa magonjwa mabaya kisha anamchelewesha kufa. Hii ni katika adhabu ambazo mtu anakutana nazo akiwa muumini, akasubiri ni kheri kwake. Lakini mara nyingi muumini Allah subhanahu wa ta'ala akimtahini pia anamzindua kwa nini amemtahini na kuwa ni kheri kwake. Lakini kuna watu ambao wanawakuta subhanallah alazim, yani unaweza ukajiuliza kwamba je, huyu duniani yuko peke yake au yeye kwenye sehemu yake au sehemu ya watu wake yuko peke yake? Mtu hana watu wake wa juu wala hana watu wake wa chini. Hii lugha sijui kama inaeleweka. Yaani hana kizazi cha chini, lakini pia hana wazazi wa juu yake. Mtu dunia inamfanya inavyomtaka, inateseka kulia kushoto, alafu mbaya zaidi anachelewa kufa. Sababu mtu anapokufa hiyo habari ya dunia ameiweka kando. Tumeelewana vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima, atupe mwisho ambao una kheri na sisi, atupe mwisho ambao hata kama hatutotajwa lakini Allah subhanahu wa ta'ala atutambue. Sababu huwa kuna maneno tunamsema, utatajwa kwa mabaya au utatajwa kwa mazuri. La, watu wanaona, lakini dhamira yako wewe unajua baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukielekea darasa letu la leo, baada ya mukaddima nilotanguliza, naomba nitoe nasaha mbili, na natoa nasaha hizi nikizingatia kwamba huenda hii sauti itawafikia hata ambao hawako kwenye mazingira. Miongoni mwa changamoto ambazo tunazo waswaliji, min akhta'i musallin, ni sehemu ya ngozi au sehemu ya mwili ya mswaliji kuwa uchi, au tutumie hiyo lugha kwamba kuwa wazi au kuwa uchi, jambo ambalo wanazuoni wamelikemea sana, bali linapeleka katika kubatilisha swala ya mtu. Wanazuoni wanazungumza afadhali nguo imbane hata kama itachora, lakini isiwe inaonyesha mwili wenyewe. Sijui kama tumeelewana. Uvaaji wetu wa kileo au uvaaji wa baadhi ya ndugu zetu, t-shirt, baina ya t-shirt na nini na suruali, au baina ya t-shirt na nguo ya chini, au baina ya nguo ya juu na nguo ya chini, kunakuwa kuna uwazi kiasi ambacho anapokwenda rukuu au kwenda sijida kunakuwa kuna uwazi katikati. Sangu imani. Sasa mtu ukimwaminisha kwamba swala yako ni batili kaswali tena hapa, pengine mpaka sasa useme kiama ni kesho, pengine mtu ndo atakuelewa, lakini ibaki tu kwamba watu wakishafahamu inatosha. Sasa watu tujitahidi katika mavazi yetu, hasatan tunapokusudia kuielekea swala, kwa sababu bahati nzuri swala si kila dakika ya mwanadamu kwamba yuko na swali ina muda maalum na wakati maalum na vitendo maalum. Basi watu wajitahidi. Kama mtu pengine anavaa kaushi ndani, ni kaushi au singlet, yote ni majina haya, aichomekee ili isaidie pale atakapokwenda rukuu na sijida, hapa baina ya nguo ya chini na ya juu kusiwepo uwazi. Watu wengi swala zao zinaharibika. Katika hadithi ambayo ni sahihi, Mtume Muhammad sallam anaeleza kuna baadhi ya watu wakimaliza kuswali, swala zao walizoziswali zinamwambia Mola wao au zinamwambia Allah kwamba Allah muharibu kama alivyoniharibu huyu. Yaani ile swali inakushtaki kwamba Allah muharibu kama alivyoniharibu. Lakini alkadhalika kuna watu kutokana wanapozifanya vizuri swala zao, swala zao zinamwambia Mola wake kwamba Allah mtengeneze kama alivyonitengeneza huyu. Hii inakwenda kwenye ile maana inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba swala zinazuia mambo mabaya, mambo Yenye kuchukiza. Kwa hivyo, na nafikiri vitabu viko vingi, miongoni mwa vitabu mashuhuri ni Akhta al-Musallin, yani baadhi ya makosa ya waswaliji ambayo yanaelezwa na wanazuoni ni kuacha sehemu ya wazi ya mwili wa binadamu. Nafikiri kwa mujibu wa sheria inafahamika kwamba uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na nini na magoti. Huu ndio uchi unaozingatiwa kisheria, kana kwamba mtu anaruhusiwa kufanya ibada akiwa amestiri maeneo haya ambayo yapo yani juu ya kitovu mpaka chini ya magoti, kana kwamba mtu anaruhusiwa. Bali hii inaleta sura kadhalika kwa mujibu wa hadithi mbalimbali. Hilo ni nukta, na ni nukta naomba tuizingatie, tuzingatie kwamba swala ni sehemu tunayoitegemea kubwa mno, huenda wengi iwe ni sababu zetu za kuingia peponi. Nadhani mmoja alisema, min ayi sibaqin tarju an yakuna sibaquka najiha, yani ni mashindano gani mwanadamu unayatarajia ili kwenye mashindano hayo uweze kuwa umefaulu. Ukija kwenye watu wa swala haumo, somo haumo, swala za sunna haumo, yani mambo ya kheri haumo. Sasa wewe una mashindano gani wewe ambao unakusudia kwamba haya ni mashindano yangu? Kwa hivyo watu wajitahidi, ndugu zangu katika imani, watu wajitahidi kadri iwezekanavyo. Lakini nukta ya pili, ndugu zangu katika imani, tunafahamu alhamdulillah kwamba kwenye mazingira yetu tunayo maahad au chuo ambacho kinafundisha dini au kinafundisha masomo ya dini au kinawafundisha vijana na Waislamu dini. Kwa kawaida inawezekana kuna watu walisoma zamani akawa pengine hakufika level aliyoitaka. Sasa katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizo level pengine kwenye mazingira yetu zimeanza kuonekana. Pengine mtu alisoma ibtidaia miaka ya nyuma, lakini bado hamu yake ni kuendelea. Lakini sasa ataendeleaje? Mutawasito hazipatikani kwenye mazingira ya karibu, ambao pengine ataenda asubuhi akarudi mchana. Sasa hivi vyuo vipo ni mazingira yenu, ni taratibu tu kadhaa ambazo zikifuatwa mtu anaweza akasoma. Na kusoma huku mtu akusudie rafu'ul jahli an nafsihi wa an ghairihi, akusudie kuondoa ujinga kwenye moyo wake au kwenye kifua chake au kwenye nafsi yake, na kuondoa ujinga katika nafsi za watu wenzake. Haya ndio malengo makubwa ya mtu kusoma. Ama mtu akiwa ana malengo yake, basi Allahu Ta'ala a'la wa a'lam katika hilo. Kwa hivyo hizi ni kheri tuzikupie, au pengine ni vijana wako au ni kijana wako miaka ya nyuma amesoma, lakini kutokana na hali za kimaisha, kwa sababu kwa miaka kadhaa iliyopita, pengine kama miaka 10 nyuma, ilikuwa mtu akisoma hapa hawezi kusoma sehemu yoyote tofauti na maeneo maalum, ima ni Tanga, Dar es Salaam, Mwanza. Lakini alhamdulillah, sababu ambazo zilikuwa zinatupeleka huko Allah amejalia zimepatikana kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo katika kumshukuru Allah, kama ulishindwa nauli kwa kipindi kile, hata kama ni wewe au ni mtu wako ulishindwa kukidhi au kukidhi nauli ya kumfikisha kule, basi nusu ya nauli hiyo au robo yake inaweza ikamfanya mtu akaendelea. Sasa tumshukuru Allah kwa kutupa neema hii ili aweze kuidumisha hata baada ya kuondoka kwetu sisi, kwa sababu malengo makubwa ni kuhudumia umma wa Kiislamu. Kwa hizi ni nasaha ambazo nimependa nikupeni kama watu ambao mna hima na dini yenu. Tukiendelea katika darasa letu, katika wiki iliyopita tuliishia katika aya ya 15 katika sura Al-Inshiqaq, aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia au anawathibitishia wale ambao pengine hawakudhani kama Allah yuko nao, sema bala, bali mambo yalivyo, inna rabbahu kana bihi basiran, Mola wake alikuwa ni mwenye kumtizama na mwenye kumfuatilia. Na tulizungumza kwa baadhi ya watu wa lugha, ikija jina basir si jicho tu la kuona hivi, la, ni jicho la kuona na kufuatilia zaidi zaidi na zaidi. Kana kwamba hii lugha tunaweza tukaitumia mzazi kwa mwanaye, hamtizami, anamuona au anamtizama. Sijajua kati ya kutizama na kuona ni ipi lugha ambayo ni na maana pana sana kuliko nyenzake. Wallahu basirun bima ta'malun, Allah subhanahu wa ta'ala anaona yale ambayo mnayafanya. Ni kuona kwa mbali zaidi, ndugu zangu wa imani. Labda hii lugha naweza nikawa siwezi kupata misamiati ya kufikia maana halisi, lakini albasir Ni kuona kwa mbali kabisa, si kwamba umesimama mbali, la. Huwa kuna maneno tunatumia kwamba mimi naona mbali. Maana ya haya maneno huwa ni nini? Yaani ni maono ambayo unafikiria kwenye kuona kwako, unawaza na unachukua hatua katika kuona kwako, manake umeona na ukafanya hatua ambazo ni nzuri mpaka umefanikisha katika kile ulichofanyaje, umekiona. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ni basirun biibadihi, anaona waja wake na anawafuatilia zaidi ya waja wenyewe wanavyojihisi. Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kuthibitisha hili kutokana na aya ambazo zimetangulia huko nyuma. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza na kiapo, akasema fala uqsimu bishafaq, na apa kwa mawingu yanapokuwa mekundu, na apa kwa mawingu yanapokuwa mekundu. Na mawingu yanakuwa mekundu muda gani ndugu zangu? Magharibi, ambapo kwa kawaida ikifika magharibi hiyo siku ndio imeondoka. Manake kwa uhakika kwa 100% hiyo siku kwenye maisha yako hautoiona tena wala hutoipata tena. Na maneno, kumbuka, kama nafikiri ni Al-Alama Hasan al-Basri kama sijakosea, katika maneno yake maarufu anasema ya insan, kwamba ewe mwanadamu, innama anta ayyamun, kwamba wewe ni masiku. Idha dhahaba yawmun dhahaba ba'dhu minka, inapoondoka siku moja kuna sehemu ya wewe umeondoka. Siku moja tu, yani jua likichomoza asubuhi mpaka ikafika muda mawingu yakawa mekundu, kana kwamba dunia inakuwa inakupungia mkono kwamba wewe unaniacha sasa. Allah subhanahu wa ta'ala kuwapia maeneo haya ya maana kubwa sana, fala uqsimu shafaq, Allah anaapa kwa mawingu yanapokuwa mekundu. Na ni kiapo ambacho ni muakkadan, yani kimesisitizwa, wa huwa humrul ufuq, na ni kutokana na wekundu unaopatikana katika ufuq, yani katika mawingu mekundu, baada maghibi shams, baada ya jua kufanyaje, kuzama. Na hapa kwa mujibu wa sunna ya kufuturu, tunafuturu baada ya nini? Baada ya adhana au baada ya mawingu mekundu au baada ya jua kuzama? Bali tunaweza tukasema kwamba katika bidaati ambazo zimezuliwa na baadhi ya Waislamu ni kusubiri kufuturu. Kwa nini? Kwa adhana. Suali ambalo unaweza ukajiuliza, je, aliyetoa adhana yeye ameitoa? Pia inaweza kuwa pia ni changamoto, mtu anatoa adhana ili hali hajafanyaje, hajafuturu, ambapo sunna zimeeleza iliyo sunna ni kufuturu pale ambapo jua linafanyaje, nazama, yakaonekana mawingu mekundu, na hii ndio inakuwa ni kheri kwa yule ambaye amefuturu. Wa fi hadha alqism isharatun ila wada'i dunia, kwenye kiapo hichi kuna ishara kana kwamba dunia inamwaga mwanadamu, sawa, au kana kwamba ni mwanadamu ndio anaiaga dunia, kwa sababu mwanadamu na dunia, nani anamwacha mwenzake? Mwanadamu ndio anaiacha dunia, si ndio hivyo? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuja tutaona mafungamano ya hizi aya hapa na huku nyuma. Huku nyuma nafikiri tumeona wa amama utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Sasa hizi ni habari za kiyama, yani kana kwamba hizi aya tungezisoma kwanza, alafu tukaja kuona nini kinatokea baada ya mtu kuwa ameondoka. Yani fa amma man utiya kitabahu biyamini, mtu kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia ni wapi? Ni duniani au ni akhera? Lakini Allah anaturudisha nyuma, anatuambia fala uqsimu bishafaq, anaapa kwa mawingu yanapokuwa mekundu, yakiwa ni dalili ya dunia kuondoka zake, au ikiwa ni dalili ya mwanadamu kupunguza siku zake za kuishi. Kwa kawaida mwanadamu, mimi niliona kwenye takwimu za sijui ni mwaka jana au mwaka huu sikumbuki, amekufa lini almarhum, Allah msamehe, rais mstaafu, Rais Mwinyi, amekufa mwaka jana mwaka huu? Mwaka kumbe ni mwaka juzi, subhanallah. Basi mimi nikafikiri mwaka jana. Niliona wale wataalamu wanasema ameishi siku elfu kadhaa, sijui ilikuwa ni 60,000, sijui 6,000, sikumbuki vizuri, lakini ni siku za kuhesabika. Yaani kana kwamba na mfano wetu sasa, yaani wewe ukijipigia mahesabu leo kama Allah amekuzawadia siku 50,000, sijajua zinakuwa ni miaka mingapi, uhakika ukikaa kwenye hesabu zako haiko tena 50,000, Inawezekana ushakula 15,000 au ushakula 30,000, zimebaki 20 tu. Na huu ndio uhalisia wa mwanadamu. Yani anta bid'atu ayami, wewe ni mkusanyiko wa nini? Wa masiku, tena machache tu. Idha dhahaba yawmun, inapoondoka siku moja tu, dhahaba ba'dhu minka, kuna sehemu katika wewe imefanyaje? Imeondoka. Sasa fala uqsimu bishafaq, Allah akaapia muda wa mawingu kuwa mekundu ikiwa jua limezama, kana kwamba kama walivyozungumza wanazuoni kwamba isharatun ila wada'i dunia, kana kwamba ni ishara ya dunia kumwaga mwanadamu, kama yuwaddi'u al-insana an-nahara bi ghurubi shams, kama mwanadamu anavyomuaga mwenzake au kama anapouaga mchana kwa kuzama jua. Tumeelewana vizuri? Fa dunya daru fana la dara baqa, hii ikiwa na maana kwamba dunia si sehemu ya kukaa, ni sehemu ya kuondoka. Lakini Allah akasema wal-laili wama wasaq, Allah kaapia na usiku na unachokusanya. Wama wasaq ay uqsim bil-layl wama jamaa wa dhamma ilayhi, anaapia usiku na kile unachokikusanya. Sawa. Wama lafa fi dhalamihi fi dhulmatihi min al-khalaiq, na vile vinavyofichwa na usiku katika viumbe. Wadawa, na wadudu, wal an'am, na wanyama, wal hawam, fa kullun yawi ila makanihi wa sarabihi. Usiku unakusanya vipi? Wanadamu ikifika usiku tunaenda wapi? Kila mtu anarudi kwenye jumba lake. Wadudu wanaoishi kwenye mashimo wanakwenda kwenye mashimo yao. Wanyama wenye maeneo yao maalum wanakwenda kwenye maeneo yao maalum. Sasa Allah anazungumza kwa utaratibu, ameanza na jua kuzama, kisha usiku unapofanyaje? Unapokusanya. Unakusanya nini? Kila kitu kinakusanya au kinakusanyika kwa aina yake. Kwa mujibu wa mambo yalivyo, usiku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza, mtu anayesafiri usiku unakuwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kitu kinaitwa intiwa, yani intiwa kana kwamba ardhi inakunjwa hivi, yani sehemu ya kilomita 10 zinakunjwa zinakuwa ngapi? 5. Ni mfano yani nimetoa. Mtume salama akahusia kwamba anayetaka kuepesisha safari yake basi aifanye muda gani? Usiku. Ukijiuliza hapa kuna hikma gani za kisheria, kuna hikma gani za kimungu, utaona maajabu makubwa sana. Lakini Allah akaapia usiku kwamba walaili wama wasaq, Allah akaapia usiku na kile unachokusanya usiku, kama ni wanyama au ndege. Sasa hivi ni vigumu sana kusikia sauti ya aina yoyote ya ndege. Kila ndege na watoto wake, au kama ni ndege ambao wana asili ya kuwa na mahusiano, manake ni mume na mke, wako wametulizana. Bali hata katika wanadamu wako wamefanyaje? Wametulizana. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kwa hiyo fala uqsim bishafaq, Allah kaapia mawingu, wal-laili wama wasaq, na usiku na kile unachokusanya. Allah akasema walqamari idha ittasaq, na akaapia walqamari idha ittasaq, na akaapia mwezi unapokamilisha mzunguko wake ukakua. Ay uqsim lakum bilqamari idha takamala nuruhu wa dawuhu, anaapia mwezi unapokamilisha mzunguko wake na ukakomaa ukawa na mwanga mkali na ukawa fasara badran sati'an mudhi'an, ikawa umekuwa sasa katika lugha ya kuitwa badri sati'an, ambayo ni yenye kuangaza. Na hapa tunaweza tukaona tofauti kidogo tu, mwezi kwenye lugha unatofautiana na majina kulingana na kipindi. Sijajua hilo kama linafahamika. Kuna hilal, kuna badr, kuna shahr, kuna nini tena, kuna majina kadhaa ya mwezi. Kwenye mwezi mwandamo, inaitwa hilal, lakini mwezi ukisha komaa, sijajua sasa hivi mwezi umekomaa au la. Sasa hivi hizi, yani jana na leo, mwezi umekomaa au ni mdogo? Wengine hatujaangalia juu. Ala kulli hal, mwezi ukiwa ni mchanga unaitwa hilali, ukishakomaa unaitwa badri. Na Hata kuna ile kaswida ambayo inazushiwa kwamba Mtume aliimbiwa tala albadru alaina, sababu ya kusifia kwamba ilimechomoza jua, umechomoza mwezi mkubwa kwetu sisi, min thaniyati alwadaa, kutoka katika eneo la thaniyati alwadaa. Kitu kikiwa, yani mwezi ukiwa ni mkubwa, sifa yake inakuwa ni kubwa kulingana, inakuwa ni tofauti na ukiwa mdogo. Sasa ukiwa mdogo, yani kana kwamba manufaa yake yanakuwa madogo. Sasa wale wasingesiwa kwamba tala alhilalu alaina, la, ingekuwa maana yani ingekuwa ni muqil, yani ingekuwa maana ni ndogo, lakini tala albadru alaina. Na hata lau kama mtafuatilia au mkisikiliza katika mashairi ya wale waliokuwa kabla zaidi, walikuwa wanazungumzia badru, bali mtu kusifiwa. Sasa ni kama masuala ya kielimu haya, mtu kusifiwa anaweza akasifiwa kwamba hadha badru, yani huyu ni badri. Ni badri vipi? Sifa yake ni kama mwezi uliofanyaje, uliokuwa. Mtu hasifiwi kwenye kamwezi kakiwa bado ni kadogo. Umeelewana vizuri? Allah akasema walqamari idha ittasaq, ay uqsimu lakum bilqamar idha takamala nuruhu, unapokamilisha nuru yake, wa dawuhu, na mwangaza, fasara badran sati'an mudhi'a wa amma binurihi wa bahaihi alkainat, mwanga wake huo mwezi ambao Allah ameuapia ukaenea kwenye kila kona. Waislamu, nataka ili jambo kila mtu akalifikirie kwa aina yake. Hivi mshaona mwangaza wa mwezi au mwanga wa mwezi unapokuwa tofauti na vifaa vyetu vya kisasa? Yaani hii barabara waitie taa kuanzia Kikuku, hizo taa ziende mpaka pengine Magata, tena zikiwa zimewaka kabisa kwa kiwango cha juu, lakini mwezi ukiwaka lazima kuna tofauti inafanyaje? Wallahi alazim. Hivyo hivyo tuje katika wakati wa mchana, wewe jenga chumba chako kiwe na kiza kwa kiwango cha juu unachokijua, lakini ile athari ya jua lazima itafanyaje? Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaviapia hivyo, walqamari idha tasaq, na mwezi unapokamilika ukaangaza mwangaza wake ambao unaenea katika kila eneo. Allah akasema latarkabunna tabaqan an tabaqin, kwamba mtapanda hatua kwa hatua. Hadha huwa jawabu alqasam, kana kwamba hili ndio jawabu la viapo hivi vilivyotangulia. Tumepata viapo vingapi Waislamu? Viapo vitatu. Ay wallahi, kana kwamba Allah anasema, anatuapia lataluqanna ya ma'shar albashar ahwalan wa shada'in fil akhirah, kana kwamba mtakutana na vituo na mazingira yenye kutisha huko akhera, tabaqan an tabaqin, yani tabaqat, madaraja kwa madaraja, na kila daraja lilivyo linalokuwa juu yake linakuwa ni zaidi au linakuwa ni baya na gumu kuliko mtu alilopitia. Ba'duha ashaddu min ba'd, baadhi ya matabaka hayo yatakuwa ni mazito kuliko matabaka mengine. Wa antum alana ghafilun, ili hali nyinyi sasa hivi bado mmeghafilika kabisa, wala hamuwazi na hamfikirii. Fatabaqu huna kinayatun an ash-shada'id wal ahwal. Neno tabaq katika lugha limetumika kama ziada ya maelezo ya kukinaisha mtu katika uelewa. Imezungumzwa tabaka, lakini ni vile vitisho au ni yale matukio yatakayokuwepo siku ya Kiyama. Allah anaeleza katika sura Al-Hajj kwamba yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin adhab Allahi shadid.
Ni kwamba kama hiyo.
Anazungumza katika zile ahwali, mitikisiko, yani zile, sijajua Kiswahili chepesi ni kipi, lakini zile heka heka za Kiyama amezungumza kama vile ni tabaka. Tabaka ni sehemu au ni hatua kuendea hatua nyingine. Sasa Allah pia anazungumza hivi mfano katika sura Al-Hajj kwamba yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku mtakapoona chenye kunyonyesha kinakitupa kile kinachonyonyeshwa. Hii ni sifa ya ndani kabisa ya maana. Kwa kawaida Allah subhanahu wa ta'ala viumbe alivyoviumba ambao vinategemea kunyonyesha au kulea kichanga chake, kukitenganisha huwa kuna vita kali sana, huwa kuna vita kali sana. Bali hapa ndio mtaona hata katika hadithi au katika sunna Mtume Muhammad sallama alikataza kutenganisha mama na kitoto chake au kitoto na mama yake. Bali hii ilikwenda hata katika watumwa, inapotokea ni mateka ambao ni familia moja, Sheria ilikuwa sharti moja, ima wachukue wote au waache wote, lakini usichukue huyu ukaacha huyu. Hii inakwenda kutufundisha hata katika mifugo yetu sisi, pengine ni ng'ombe, ni mbuzi, ni kuku, bado yuko katika hali ya kulea vile vitoto vyake, iliyo nzuri usimuuze kwanza mpaka ifike ile hali ya kufanyaje, ya kutengana. Tazama sheria ilivyokwenda mbali sana. Allah akasifia kwamba, akaeleza kwamba yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'a, siku ambayo kutokana na vimbunga vyake na heka heka zake kile chenye kunyonyesha, muda wa kunyonyesha kinatupa kile kinachofanyaje, kinachokunyonyesha. Lakini sababu kubwa ni nini? Almaqamu yaktadhi dhalik, yani jambo lilivyo litakuwa linafaa iwe hivyo. Nyinyi nafikiri kama ni watu ambao mnafuatilia matukio na kusikiliza, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini Dar es Salaam Gongo la Mboto, kwamba kule na mabomu sijui alikuja akalipuka, alikuwa yametegwa na vitu kama hivyo. Kama mnakumbuka hiyo story, mama mmoja ambaye alimbeba mbwa kwa muda mrefu akifikiri amembeba mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu muda hauhitaji tena kuangalia uliyembeba ni mtoto au sio mtoto. Je, ni mtoto, ni mtoto wako au sio mtoto? Yeye kilicho alichoridhika ni kwamba amefanyaje? Amebeba. Tena haya mambo ya kidunia tukusikia mishtuko, milipuko na masauti makubwa. Je, linapokuja jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, jambo linakuwaje? Kwa Allah akatwambia tabaqan an tabaqa, yani kana kwamba wanadamu jambo la kwanza katika, yani kwamba sasa leo kiyama ndio kimekuja. Jambo la kwanza nini? Si baragumu. Baada ya baragumu kifo, baada ya kifo ni kuwa hai. Hapo sasa heka heka kana kwamba ndo kunakuwa kumekucha, watu ni mbio, yani wataranasa sukara wama hum bisukara, watu wanaonekana kama vile ni walevi, ili hali sio nini, sio walevi. Walakin adhab Allah shadid, tu ni kwamba adhabu ya Allah inakuwa ni kubwa, yani mtu hawezi kuhimili kumtizama. Maana hata Umu Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo Mtume alisema yubathu nas, kwamba watafufuliwa watu wakiwa ni uchi kabisa. Bi Aisha akauliza, arrijalu wa nisa, Mtume, wake kwa waume watakuwa uchi? Mtume akasema ndio. Sema kwa nini ifikie? Akasema yani jambo la lilivyo itakuwa ni gumu zaidi mtu aingize fikra za kuangalia uchi wa mwenzake, yani jambo halihitaji hivyo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, sijajua hizi hali kama zinaweza kuwakuta baadhi ya watu. Mfano hata kwenye hii miji yetu, yani kuna sehemu unaweza ukawa kumuona mwenzako kwamba labda hajavaa nguo au amevaa, wala hahitaji, yani wewe unashughulika na habari zako. Mfano mdogo ni hapa jiji letu la Dar es Salaam. Yaani mtu anaweza kagongwa hapo na akapasuliwa, wala gari wala hata isikuhusu wewe, wewe unakwenda. Kwa nini ni ile? Yaani sijui watu tunakuwa tunakimbizana na nini yani. Lakini unamwona kila mtu yuko busy, aliyebeba hapa kabeba, aliyening'iniza kaning'iniza, aliyejitwisha kajitwisha, hana habari na mwenzake. Mimi binafsi niliwahi kumuona mtu alipigwa na sidiwira hizi za gari hapa, lakini alipigwa kama zaidi ya mara tatu. Yani anapigwa anajua kabisa ni nini, lakini haimuhusu. Yani yeye kinachomhusu ni kula na kufanyaje, yani mambo ya kidunia haya. Sasa iweje litakapokuja jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akatuambia tabaqan an tabaqin, yani tabaka kwa tabaka. Ukiachilia zile alama ambazo tutakuta tuko hai kama Masihi Dajjal, Yajuj wa Majuj, dabatun takhruj min al-ard, kama mnyama atakayetoka ardhini. Hivyo ni vitu ambavyo vitatukuta tuko hai. Lakini sasa baada ya kutoka kwenye uhalisia ule wa maisha ya kidunia, tunakwenda kupimwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo litakuwa ni zito. Bi Aisha anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ar-rijal wa nisa, ewe Mtume, wake kwa waume watakuwa wako uchi? Mtume akamwambia, ya Aisha, jambo litakuwa ni zito, mtu hahitaji kumtizama mwenzake, kila mtu anashughulika na nafsi yake, namna gani ataiokoa na hali ilivyo. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo Allah akatuambia la tarkabunna tabaqan an tabaqa, kwamba mtapanda madaraja au matabaka kwa matabaka, na hayo matabaka baadhi yao ni mazito kuliko mengine. Qala at-Tabari rahimahullahu ta'ala, amesema al-Allama Ibn Jarir at-Tabari, ambaye huyu ni imamu al-mufassirin, imamu na mtaalamu mkubwa wa watu wa tafsiri, bali anatajwa kuwa kwamba ndio wa kwanza kabisa kutunga katika mambo ya tafsiri, al-Allama Muhammad Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah. Al-muradu annahum yalqawna min shada'id yawm al-qiyamah, Anasema kinachokusudia kwenye tabakati hizi kwamba wenyewe watu hao watu sisi manake tutakutana na zile heka heka za siku ya Kiyama, wa ahwaluhu, na vile vitisho vyake, wa ahwalan halan ba'da halin, ni hali baada ya hali. Wa hadha tafsir, kwamba na tafsiri hii warada an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyopokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyoelezewa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala latarkabunna tabaqan an tabaqan ay halin ba'da halin, kwamba tutakuwa ni hali baada ya hali nyingine. Maanake hali ya kwanza ni watu tumesimama, hatujajua ni wa peponi au motoni. Itokee twende mbele tuanze kupokea majibu yetu, majibu hayo ya kuamuru ima unaenda huku au naenda huku. Lakini kabla ya hayo yote waje watu ambao mmevurugana, waje mmalize kesi zenu. Yani vitu kwa vitu ambavyo vyote hivi kwa mwanadamu inakuwa ni vikubwa kwa kiasi chake. Anasema qala hadha nabiyukum, Ibn Abbas anasema kwamba huyu nabii wenu, ay sami'tu hadha min nabiyikum, kwamba nimesikia tafsiri hii kuhusu tabakati, kwamba ni hali baada ya hali, kwamba nimesikia haya kutoka kwa nabii wenu. Fama lahum la yu'minun. Allah anauliza suali la mshangao ambalo hili ni suali la kumkebehi yule ambaye anakuwa amehusika kwenye hichi kitendo. Allah akasema fama lahum la yu'minun, kwa nini sasa hawa watu hawaamini? Kwa nini hawaamini ili hali washatajiwa haya yote hapa nyuma? Fama li haulai mushrikin la yu'minuna billah, kwa nini hawa washirikina hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini si tu kwamba hawamwamini, wa idha quria alaihim alquran la yasjudun, wanaposomewa Qur'ani hawasujudu. Hii inaweza ikawa na maana ihtimali kwamba idha quria alaihim alquran la yasjudun, mtu anaposwali ili asujudu lazima anakuwa amesoma nini? Qur'ani. Maana yake inafika pahala anafanyaje? Anasujudu. Au iwe ibaki kwenye maana yake ya asili kwamba zile sehemu maalum ambazo Muislamu anatakiwa akiwa anasoma Qur'an afanyaje? Asujudu ta'dhiman li sha'nihi, kwa ajili ya kuheshimu jambo hilo la Qur'an. Allah akasema bali alladhina kafaru yukadhibun, bali waliokufuru wanamkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani washakufuru alafu wanafanyaje? Washakufuru alafu wanamkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akasema wallahu a'lamu bima yu'un, ay wallahu jalla wa ala huwa al-alim bima yudhhirun, wa Allah anajua wanayoyaficha kwenye vifua vyao. Allah anajua wanavyovificha na kuvistiri kwenye vifua vyao. Wa hadha yufidu tajaddud wal istimrar, sigha hii kwamba ya kuficha inafidisha kwamba hili jambo nalifanya kila mara na ni jambo ambalo kwao linakuwa ni endelevu, na bali hii ipo hata kwenye vizazi vyetu au kwenye miaka yetu tunayoishi. Kuna watu kama Allah alivyosema kwamba qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Kuna watu yani wanayoyadhihirisha katika uadui dhidi yetu pengine au dhidi ya watu wa Allah ni madogo kuliko wanaofanyaje, wanayoyaficha. Wama tukhfi suduruhum akbar, wanayoyaficha kwenye vifua vyao ni vikubwa mno na ni vinaumiza mno kuliko ambavyo wanavionyesha. Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe na maadui na watu wenye sifa hizi. Wallahu a'lamu bima yuqun, Allah subhanahu wa ta'ala anajua vile ambavyo wanavificha na kuvistiri katika vifua vyao. Minhum min adawati rasul wal mu'minin, katika hivi ni kumfanyia uadui Mtume Muhammad sallam na waumini. Allah akasema fabashirhum bi'adhabin alim, basi wape bishara. Sasa hii lugha kidogo inahitaji maana. Bishara huwa ni kwenye zuri au baya. Ukisikia neno bishara, bishara yani ni kwenye mazuri, si ndio? Lakini hapa Allah anasema fabashirhum bi'adhabin alim, wape bishara na adhabu inayoumiza. Allah subhanahu wa ta'ala ni anatumia lugha ya kuwakebehi, bali hizi lugha zimetumika sana kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani Allah amesema wabashir alladhina amanu wa amilus salihat katika sura al-Baqara kwamba wape bishara walioamini na walioamini na wakatenda yaliyo mazuri. Lakini hapa pia narudi anasema wape bishara. Kwa nini? Wabashirhum bi'adhabin alim, kana kwamba lugha ambayo inatakikana kutokana na jambo lishaitwa adhabu ingekuwa fawaiduhum, sawa, Yani watahadharishe au wakemee vikali na adhabu yenye kuumiza. Lakini hizi ni lugha ambazo kiukweli sangine kwenye vikao kama hivi tunashindwa kuziweka zaidi, kutokana na hizi ni lugha za kikanuni. Sana darasani huko ndio watu mtakwenda mtarudi mtaletana mifano ya lugha. Sasa hapo naona nashindwa, yani sipati misamiati ile ya kufikisha. Lakini ala kulli hal, Allah anamwambia kwamba wape bishara na nini? Na adhabu inayoumiza. Fabashiruhum biadhabin alim, wape bishara na adhabu inayoumiza. Sasa hapa mtu anaweza kujiuliza, anapewa bishara alafu kitu kinachofanyaje? Kinachoumizwa. Hii ni lugha ya kukebehiwa, ni lugha ya kukebehiwa. Mfano huwa kuna lugha hata kwenye Kiswahili chetu, yani hizi lugha, mfano mtu anaweza akakuumiza kabisa, au ni mtu anakuweza kukufanyia lolote la baya, yani lakini unamwambia thubutu uniguse, thubutu. Akija akikugusa anakuumiza kabisa, lakini wewe sasa unajiamini, lakini yani ni maneno ambayo unajiwekea, yani kwamba sasa, lakini unaamua useme thubutu uniguse, lakini akiamua kukugusa anafanyaje? Akuumiza. Sasa hii tuilete katika sura nyingine. Allah anawaambia kana kwamba anawatamanisha, alafu ameficha kile anachowatamanisha nacho. Fabashirhum, wape bishara. Sasa si bishara kama ambavyo inajulikana, biadhabi alim, na adhabu inayoumiza. Baada ya hayo yote Allah akasema, akavua sasa au akatenga, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, wape bishara wote isipokuwa walioamini na wakafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Lahum ajrun ghairu mamnun, watu hawa watakuwa na ujira ambao haukatiki, ay ghairi maqtu'un, watakuwa na ujira ambao haukatiki watu hawa. Ambao watu hawa ni watu gani? Illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliofanyaje? Walioamini na wakafanya matendo ambayo ni mazuri. Wape lahum ajrun, watakuwa na ujira ambao ujira huo ghairu mamnun, haukatiki. Ujira huu unaweza ukawa na maana mbili yote, maana ya duniani na maana ya peponi. Kwa peponi hatutaraji baada ya kuingia peponi insha Allah, kwa idhini ya Allah, kwamba maisha hayo yatakuwa yana mwisho. La, la, tukishaingia peponi Allah akituwafikisha kuingia, na Allah ya Rabbi atuingize huko peponi, yani tusiteseke duniani alafu pia na akhera tukaje kuteseka. La, watu waache tu na imani zao. Lakini mtu akiambiwa yeye akaona akaidi, la, si Allah yupo, inna mau'idakum subh, muda upo tutafika. Yani mtu atajilaumu kwa kila alichokifanya, na kuna ambao watafurahi kwa yale ambayo ameyafanya, kama tutakapokuja kuona katika Surat Al-Mutaffifina insha Allah. Kwa mujibu wa Surat Al-Inshiqaq tutakuwa tumemaliza biidhnillah al-karim. Sura itakayofuata Allah akituwafikisha katika wiki ijayo itakuwa ni Surat Al-Mutaffifin, sura ambayo nazungumzia vipimo, bali kwa nukta ndogo tu kwamba katika vitu ambavyo mwanadamu ajitahidi kutahadharika navyo ni vitu vya aina mbili. Vitu hivi Allah amevikemea kwa makemeo makubwa. Jambo la kwanza Allah amekemea katika heshima za watu, jambo la pili Allah akakemea katika mali za watu. Alwail, wailul lilmutaffifin, wailul likulli humazatin lumaza. Allah amekemea katika mali za watu, almutaffifin katika vipimo, lakini pia amekemea katika heshima za watu, wailul likulli humazatin lumaza, kula visogo na kuramba visogo, unaweza ukatumia hiyo lugha, na kubeza na kuteta. Hizi ni heshima za watu. Kwa kawaida anayebeza na kuteta hana anachofaidi isipokuwa ni yeye tu anajiongezea mzigo. Lakini kwenye mali at-tatfif, kupunja na mizani, hii nyingine itakuwa ni ujumbe utatusaidia kwa wenzetu ambao wanafanya biashara. Haina maana kwamba tunawakemea, la, lakini katika hali ya kuwatahadharisha, wazinu bilqistas almustaqim, kuweka vizuri mizani yao, vipimo vyao, kama ni vipimo vya kilo, kama ni vipimo vya mzani. Leo kwenye baadhi ya maeneo ukiwa unasafiri, ukijaribu kununua kitu, wenyewe wana utaalamu wao. Yani sasa hivi watu wameendelea zaidi ya mtu unavyoweza kufikiria. Unakuta Ni ndoo mbili. Yaani wewe umekusudia pengine kununua debe au kununua ndoo ya hicho unachokusudia kukinunua. Wanaanza ile ndoo yenyewe nzima, wanaanza kama ni mifuko au ni vitu ambavyo vinakwema, yani wanaviweka mpaka kwenye nusu ya ndoo, alafu wanakata ndoo nusu, wanaidumbukiza kwenye ile ndoo nzima. Maana kiuhakika ni kwamba haijafika chini. Wewe ukitizama hivi unaona ni wapi chini, na watu wanauziwa hivyo. Wallahi alazim, Allah tunusuru ndugu zangu katika imani. Watu wengine kwenye mizani unakuta watu wamefungia baadhi ya vitu chini ya mizani ili kiongeza uzito, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hivi vyote ametahadharisha sana, kwa sababu hii ni katika mali za watu, na Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Naomba tuishie hapa tukiwa tuna dakika takriban 14 zilizobakia ili tuweze kuiendea swala insha Allah. Kama kutakuwa kuna maswali, na kama itakuwa hamna basi